Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Azam FC TV kinachokujia muda na wakati kama huu. Kubwa zaidi ni baada ya kufanya vibaya katika michuano ya Kombe la Mapinduzi, mabingwa hawa wa Afrika Mashariki na Kati sasa wanaelekeza nguvu zao kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaipata habari hii kwa undani zaidi.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank.
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
Na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku hakuna.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie.
Tumatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie,
Jihudumie, jihudumie, jihudumie, jihudumie.
jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule, napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo, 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 nayo.
Azam Cola. Ni tamu na ni plastic, bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule, napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo, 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 nayo.
Azam Cola.
Twende na Azam Cola.
Azam.
Pengine tunaweza kukiri kuwa Azam FC haijawahi kuwa na msimu mbaya katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi kama ilivyo kwa mwaka huu, ambapo katika michezo mitatu ya makundi waliocheza wameambulia point 2 kwa kutoka sare michezo miwili na kupoteza mchezo wa mwisho dhidi ya Mafunzo. Ni vigumu kuamini, lakini ndivyo ilivyokuwa. Kocha msaidizi wa timu ya Azam FC Dennis Kitambi anakiri kuwa timu yao ilicheza chini ya kiwango katika mashindano hayo.
Kweli, na ni matokeo ambayo performance ambayo haikuridhisha na natumaini kabisa kwamba itajirudia tena. Kikubwa nafikiri ni kwamba tuliingia katika michuano hii tukiamini kwamba labda tunaweza kupata ushindi kirahisi bila kufanyia kazi vile ambavyo inavyotakiwa. Kwa hilo ni jambo kubwa sana, na nafikiri masikitiko makubwa sio matokeo bali ni ile performance yenyewe uwanjani, kwa sababu ukilinganisha performance ya timu dhidi ya Yanga na performance timu dhidi ya Mtibwa na Mafunzo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo cha kusikitisha kikubwa ni kwamba timu haikujituma vile ambavyo ilijituma zile ya mechi ya Yanga. Kweli nakubali kwamba tulienda kule, dhumuni moja ilikuwa kuwapa nafasi wale ambao hawajacheza michezo mingi katika ligi kuu Vodacom, na pia tukajaribu kupumzisha baadhi ya wachezaji. Na hii inatokana na kwamba ukiangalia baadhi ya wachezaji ni kama kwa mfano tumchukulie Shomari Kapombe ambaye mpaka sasa unaweza kukuta ukiongeza idadi za dakika alizocheza na ukagawa kwa dakika 90 unakuta kwamba tayari amecheza kama mechi 33. Sasa bado ndio kwanza tunafika nusu ya msimu. Kwa hiyo inabidi tujaribu kwa namna moja au nyingine kudhibiti zile idadi za mechi ambazo atacheza, tukiogopa kwamba kadri anavyozidi kucheza anaweza kupata majeraha ambayo baadaye anaweza kutuathiri sisi huko mbeleni. Kwa hiyo hiyo ni moja, na sio yeye peke yake, kuna Himidi, kuna Pascal Wawa, kwa hao nao tuko tunajaribu kabisa kwa jaribu kuwapumzisha, lakini katika kuwapumzisha hao pia tunawapa nafasi wale wengine. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao wamepata nafasi wameweza kuitumia vizuri sana. Pongezi kwake Abdalla Heri ambaye ameonekana kabisa performance yake ni nzuri. Kwa hiyo na wengine na wenyewe sio ni vigumu kusema kwamba mechi moja au mbili mtu anaweza kaonesha ile true performance yake, lakini ni mwanya ambao angalau sisi tumeweza kupata kuona kitu gani tunaweza kufanya kazi nao na kitu gani ambacho hawawezi kufanya kwa na wapi tunaweza kurekebisha. Tujitathmini. Tumetoka mashindano ya Mapinduzi hatujafanya vizuri, lazima tujiulize kabla ya kuendelea wapi tumekosea na wapi inabidi turekebishe. Kwa hiyo Matokeo ya mafunzo ni tatizo dogo. Kuna tatizo kubwa ambalo tumeliona na tulivyorudi hapa tumeweza kuzungumza na wachezaji, na kuna vitu ambavyo tunaamini kabisa kwamba sisi tunaweza kuvibadilisha ili kuweza kuhakikisha kwamba performance mbovu kama ile tena haiwezi kujirudia. Mechi ya mafunzo imeisha, Mapinduzi Cup imeisha, tumefanya vibaya, tunakiri hilo na inabidi tuhakikishe kwamba hiyo haijirudii tena. Hatuwezi kubadilisha matokeo, lakini tunachoweza kubadilisha ni jinsi ambavyo tunatenda kazi. Kuna baadhi ya idara ambapo tumeangalia, tumeona kwamba tuna mapungufu kidogo na tunarekebisha hiyo, ambayo tunaamini kabisa sio tu itatuwezesha sisi kupata pointi dhidi ya African Sports, bali inaweza kuhakikisha kwamba sisi tunafikia lengo letu la kuweza kushinda ligi kuu. Training ya hizi siku mbili tatu ambazo tumefanya baada ya kutoka Kombe la Mapinduzi, unaona kabisa kuna wachezaji wanajituma zaidi. Nafikiri ni kama wake up call, kumbusho kwamba jamani, tusitarajie kwamba tukiingia kwenye mchezo tunaweza kupata pointi kirahisi. Ugumu sasa hivi unakuja kwamba kila mtu anataka kumfunga Azam. Pili, ukumbuke kwamba mwanzoni ambapo unaweza kusema kwamba tulikuja na ile surprise element ya mfumo. Sasa hivi hiyo surprise element haipo tena. Watu tayari wameshakuona, washaona jinsi ambavyo tunacheza na kukabiliana na vitu hivyo. Lakini tatizo kubwa sio kwamba ni mfumo. Tatizo kubwa ni kwamba katika zile dakika 90 watu hatupambani vilivyo. Na hata ukiangalia jinsi ambavyo takwimu za magoli yetu, unaona kabisa kwamba katika dakika 10 za mwanzo, 15 za mwanzo sisi tunafunga magoli, dakika 20, 25 za mwisho tunafunga magoli. Kipindi kigumu ambacho sisi tunakipata ni kuanzia dakika ya 25 mpaka kwenye dakika ya 65. Kwa hapo sasa ndio inabidi tujitathmini, je, tatizo ni nini? Je, tukifunga kwamba tukipata goli kiakili tunaamini kwamba tayari tunashinda, ama ni nini hasa ambacho kinatukabili kwa wakati huo? Kwa sababu ukichambua zaidi utaona kabisa kwamba pale ambapo mechi ambapo sisi tumejikuta ambapo inabidi tujaribu kupata ushindi au tunabidi tuufukuze mchezo, sisi ndo tunacheza vizuri. Kwa hiyo tumekaa chini na tumeona kwamba tatizo kubwa ni la kiakili, jinsi ambavyo tuna approach mchezo. Kwa hilo ndo jambo ambalo inabidi tulifanyie kazi.
Je, Dennis Kitambi, mnajipangaje kuwakabili African Sports kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Matarajio ya wengi ni kwamba sisi lazima tupate point 3, na ukizingatia kwamba huu mchezo tunacheza nyumbani, lakini hilo nalo ndo tatizo ambapo linakuja kwamba tunaweza kuingia kwenye huo mchezo na dharau, tukawadharau wapinzani wetu, na mara nyingi ukishaingia na attitude hiyo ni rahisi sana kuupoteza huo mchezo, hasa hasa kama mpinzani wako anaweza kupata goli la kwanza. Na pia tunauchukulia huo mchezo ni test ya karakta yetu. Hiyo sisi kama timu ya Azam ni test ya karakta yetu, kwa sababu tumeperform vibaya. Je, tunaweza kurespond sasa? Je, tunaweza kuhakikisha kwamba kile kibaya ambacho kimetokea tunajifunza kutokana na makosa na pia kuweza kujua nini tunatakiwa kukifanya na tunakifanya. Kwa huo mchezo tutaangalia katika hivyo vipengele viwili.
Ama kwa upande wa nahodha msaidizi Himid Mao Mkami, anasema pamoja na kupata matokeo mabaya, lakini kuna kitu amejifunza katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi,
Tulichojifunza kutoka kwenye Mapinduzi, kama unavyojua Mapinduzi inakuwa mwanzo kabisa wa mwaka, na lengo letu ilikuwa ni kuweza kuchukua kombe cha kwanza kabisa katika mwaka ambacho ilikuwa ni Mapinduzi, ambayo ingekuwa ni cha pili kwa season ukiachilia mbali Kagame. Kwa hiyo kitendo cha sisi kutolewa bila kufanikisha malengo ni kitu ambacho kibaya, hatujakipokea vizuri, lakini ndo mpira, kwa sababu kila alienda kule alikuwa anataka kushinda. Sisi hatukuweza kushinda, wenzetu wameendelea, hicho ndio kilichotokea. Lakini kwa mara nyingine itabidi tuwe makini zaidi, kwa sababu sio vizuri kupoteza baadhi ya malengo mnaokuwa nao katika msimu. Performance haikuwa poa kusema ukweli, lakini this is football bwana. Pia sisi ni binadamu, sio mashine useme imewekwa program kwamba itafuatisha. Kwa hiyo kuna kipindi mnaweza mambo yanakuwa sio mazuri, lakini ndo sababu nzima ya benchi la ufundi na makocha wao ndo kazi zao hizo. Watafanya kila kinachowezekana tuweze kurudi katika mstari, katika njia yetu Azam ambayo watu wameizoea.
lakini kwa sasa wanaelekeza nguvu zao kwenye michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Nafikiri ni kama turning point yetu. Hata wiki hii focus na hata morali ya wachezaji iko juu sana. Nafikiri watu wote wamepata funzo kutoka hapo nyuma. Kwa hiyo nafikiri hii kama walikuwa wako na doubt kidogo, waje kwa wingi kuangalia game, sisi tutaonyesha kitu ambacho hawezi kutarajia. Ukiangalia tunaongoza ligi, hatujapoteza mchezo hata mmoja, na kwa mara ya kwanza katika msimu huu tumeweza kushinda game zetu zote za away. Ni kitu kizuri. Tutachukua hiyo kuingia nao katika game.
Good afternoon. My name is Stuart Hall. I am the head coach of Azam Football Club here in Tanzania. When I go with Azam around Tanzania, everywhere I see NMB.
Nafurahia kutumia NMB kwa sababu imesogeza huduma karibu na jamii, kwani wana matawi zaidi ya 170 Tanzania bara na visiwani. Pia kuna ATM za kutosha zinazozidi 600 Tanzania bara na visiwani.
Tukizungumzia NMB, kuna akaunti inaitwa Chap Chap account. Ni akaunti ambayo ni rahisi sana kwa vijana hata wazee pia. Inaweza ikatokea ukapata fedha za haraka na ukafungua akaunti yako ndani ya dakika 10 tu.
Nafurahi NMB imekuwa karibu sana na jamii kwa sababu unaweza ukaenda NMB wakala ukaweza ukapata pesa na kuweka pesa vile vile.
Nashukuru kwa msaada wao kwa timu yetu pia na kwa jamii kwa ujumla, kwa sababu ni moja kati ya benki inaonyesha inaipenda jamii yake na kuweza kutoa misaada mbalimbali kama katika mashule, mahospitali na vitu vingine zaidi.
NMB has many products. One of the ones I'm familiar with is the new MasterCard.
I'm shopping online, NMB Mastercard.
I've always used MasterCard, and I'm happy that NMB now have a MasterCard scheme.
Naipenda NMB kwa sababu najua pesa zangu zipo katika ulinzi wa kutosha na najua zipo salama, na pia napenda kuwaambia wanamichezo wote karibuni NMB.
Kama kawaida, mshabiki ni mchezaji wa 12 kiwanjani. Kipindi hiki wiki hii kimewatembelea mashabiki wa Azam FC tawi la Milembe lililopo Vingunguti Mtambani, na hapa ni sehemu ya mazoezi wakijiandaa kwa maandalizi ya ushangiliaji.
Tumekuja mwaka huu kuwashangilia Azam na tumeonyesha juhudi zetu. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tangu tuanze kushangilia Azam hatujawahi kufungwa. Kwa hiyo dua hili pia tutaendelea kuwa nalo mpaka mwisho wa mechi.
Yaani sisi tumeamua kuishabikia Azam, hatutaki timu za majungu. Hatutaki timu ambazo zinaleta mambo ya ajabu ajabu. Tunajua kabisa timu ya mtu mmoja haina majungu mwanzo mwisho, na mashabiki wake vile vile hawana majungu, na tunashangilia mwanzo mwisho.
Wakati kipindi chetu kinaelekea ukingoni, hebu tujikumbushe utani na vituko vya wachezaji wa timu ya Azam FC wakiwa safarini.
Wapenzi watazamaji wa Azam FC TV, tumetoka sehemu inaitwa Nangurukuru kwa ajili ya kununua chakula, kula na kuweza kuendelea na safari yetu. Lakini kuna baadhi ya wachezaji hatukuwaona katika sehemu ya kununua chakula, ndio itabidi tupite katika siti ya kila mmoja na kuweza kumuuliza nini kilitokea hadi ya kutokea pale chini.
Kula shemeji yangu nakula, ila safari huwezi kula sana shemeji yangu, utumbo wangu sio mavoko. Kwa hiyo mimi safari ya njiani shemeji yangu nakula slow, nikiwepo kambini ndo lazima ndududu.
Ingekuwa kile chakula kimeshanunuliwa, kimelipiwa, yani bure free, utoe hata 100, usingekula.
Hiyo ni habari ya kila Mtanzania, kula bure.
Kwa hiyo unapenda cha bure, sio cha kununua.
Acha kununua, utanunua na cha bure ukigeona kula.
Migi, hebu msaidie huyu, anapenda cha bure. Mke wake aje na mtoto wa nje atamchukua?
Haiwezekani. Mungu hajasema hivyo. Mungu hajasema hivyo.
Ila Mungu akasema ule bure.
Na Mungu hajasema ule bure. Wewe unapenda sana vya bure.
Tena shemeji yangu, kama mimi nikipenda cha bure, wewe upende cha bure.
Mimi sipendi, ndio maana nikishuka naenda kununua kwa hela nilopewa.
Ndio maana na mimi ningeenda
Wewe hata kijana vyakula kwenye basi ndio naomba.
Tena sikiliza shemeji yangu kitu kimoja. Ili basi boko wewe ununue.
Hujapewa hela kula. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ulipewa hela kula.
Shua nunue. Haya. Nimepata.
Mimi na wewe tumepasa tujapewa. Wewe na Devi mmepasa mjapewa.
Tumepata sawa shemeji yangu.
Kwa nini umemdolea Devi samaki wako?
Tumegewa sawa. Yeye kashiba kanipa.
Hajashiba. Yaani wewe kama utumbo wako, sio stamina usingechukua ile samaki.
Shemeji,
Ah, utumbo wangu mimi sio mavoko, sio stamina.
Kama mavoko basi usingechukua ile samaki wa Devi.
Shemeji yetu unatutia sana aibu, shemeji zako kwenye gari.
Sina tuuma.
Shemeji zangu siwatii aibu sana.
Migi, tunakupa hili swala kumshauri shemeji awe ananunua tukishuka. Kwa hiyo hii kazi tumekupa wewe Migi.
Ndiyo, nitafuatilia hiyo kazi kabisa, atakuwa ananunua.
Ushike wallet yake ya pesa wewe unamnunulia.
Ndiyo.
Haya, mpe wallet Migi.
Wewe shemeji bwana, shemeji.
Sasa tunahamia kwa Gianluca Vialli rafiki yetu. Gianluca Vialli professional ndo anatakiwa aishi hivi mnaposafiri. Gianluca Vialli, hem tupe ushauri kwa yule mtu wa nyuma ndo anampigia kelele.
Unajua kiukweli Homeboy si unajua mtu wa watu. Ushafahamu? Na wanawe wa kumwaga humu ndani. Kwa maana hiyo siwezi kumlaumu sio. Anaye shemegi yake hapa, ushafahamu? Kwa maana hiyo hataki mambo ya kwenda vibaya, anafuata shemegi zake.
Kwa kuwa sisi ndo tunaogawa hela tukipewa, tutachofanya sasa hivi hela yake tutamshikia. Sisi tutanunua tutakula naye, lakini hela yake pia tutagawana naye. Au unaonaje hili swala?
Na hizi itakuwa vizuri kutokana na mwenendo anaoenda nao.
Kusema ukweli anafundisha hata vijana tabia mbaya. Kuna vijana wapi hapa wadogo zetu kama hawa wakiwa nao wakimpatisha huyu. Kama Shabani hajakula, we striker utapinda utumbo. Prosper umenunua nini hapa?
Nimekula samaki, pweza, nini, maji maji haya hapa. Si unaona?
Bwana jumba la maneno, Moradi humu ana malalamiko makubwa humu. Moradi hashuki kununua chakula kila tunapoenda. Ila kikiwa cha bure anajaza, anajaza paka aruki. Unaonaje hili swala la huyu kijana wako?
Moradi anajulikana ni mtu wa kuungaunga. Kwa hiyo sisi tukisuka anasubiri sisi tukishakujaza, yeye anapita anakusanya, anasepa.
Hasa kwa namba yake anaocheza ataweza kutusaidia kweli kama kula kwenyewe matatizo?
Ndio linakuwa toto tukutu kama vile, kwa sababu lishazoea utukutu utukutu. Kwa ndio linakuwa mtoto tukutu. Lile linaweza litapigana, wala usijali kwa sababu linaungaunga.
Kweli naweza kupigana bila hata kula?
Litapigana sana, mimi nalijua. Ni toto tukutu linakaa Ilala, toto tukutu.
Machete nilikusahau, sija kuona chini Machete. Vipi bwana?
Mimi nimemwagiza Migi kaniletea biskuti.
Machete, biskuti, biskuti.
Muulize shehe wangu hapa.
Sema Messi msema kweli, Messi ni shehe, hawezi kusema uongo bwana. Messi hawezi, na Migi hawezi kukubali Messi asile. Tunamtegemea. My friend Kalembeu, you can talk something about Moradi. Moradi didn't buy food when we go somewhere to eat, so you can tell him something about the importance of food because he's a defender and he's supposed to eat more because he got very crucial times when he plays, so you can add something.
No, you don't need to eat, man. You don't need to eat, you're really full. Huh?
Shemeji yangu Moradi njoo hapa nitakutafsiria.
You don't need to eat. You don't need to eat, brother.
Hey! Need to eat.
No, you don't need to eat, my friend, huh?
Yeah.
Okay. Yeah, it's Yeah,
No, it's the problem.
Okay,
Didie, watu nyuma wamesema ukushuka kununua chakula, lakini naona waongo kwa sababu naona una chakula hapo. Wanasema uongo.
Take away nimechukua toka Dar es Salaam kule kantini. Sasa mimi sijateremka kwenda kula, yani sijajisikia kula, unaona eh. Saa hizi ndo nimenunua karanga, nimekula karanga wakati mmekwenda kula kule. Mimi sijapata yani muda wa kutoka kwenda kula, nimebaki kwenye gari na Boko, sijui na nani mwingine, tumebaki karibu na wachezaji watatu.
Kweli Moradi ni muongo kwa sababu Moradi kasema wewe hujala na mimi naona chakula hapo. Mzee wa visusu amekula bwana.
Tena mnataka kufika muda ule ambaye nataka ni ile. Si unaona kama ni hatari bana. Achana na Moradi ule.
Moradi ni chizi kabisa.
Chizi kabisa, ameshapata mambo yake nini, anataka kunihamishia mimi bana, si hatari.
Sawa sawa, Aishi, tumeona hapo pamependeza, ila kwa afande wetu tunaona kuna kamba zinaning'inia. Afande, umekula?
Ah, mimi nimekula na tishu na mzigo, si unaona juisi mbili zile. Na maana moja yangu moja ya kijana wangu.
Wapenzi watazamaji wa Azam FC TV, shukrani sana kwa kuwa nasi katika kipindi cha leo. Mungu akipenda tutaonana katika kipindi kinachofuata. Usikose kuwa nasi muda na wakati kama huu wa leo. Chao.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank.
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
Na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku la hakuna.
Yeah. Oh, jihudumie, jihudumie.
Tuma toa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Yeah. Oh, jihudumie, jihudumie, jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo.
Azam Cola. Ni tamu na ni plastic, bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo.
Azam Cola.
Twende na Azam Cola.
Azam.
Na hadi hapo ndiyo tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Usikose kuungana nasi tena wiki ijayo ili upate kuyafahamu mengi yaliyojiri ndani na nje ya uwanja. Mimi ni msimulizi na mtayarishaji wa kipindi hiki Hassan Hemedi Mvula. Asante na kwaherini.